Alafu ikaja njaa. Wakati wengine wanalalamika wasema njaa ni kali, yeye anacheka bebe, anasema mimi na magunia yangu ya mchele ndani. Huyo ndiye mtu anayekaa kwenye uwepo wa Mungu. Mambo yanayowabeba wengine yeye hayawezi kumbeba. Mambo yanayowaliza wengine yeye hamlizi. Mambo yanayowachosha wengine yeye hayamchoshi. Mambo yanayowazuia wengine yeye hafanyi nini? Hayamzuii. Who understands? Nani anaelewa anachosema? Kwa uwepo wa Mungu ni faida. Asema heri ambaye nguvu zake zinatoka kwako. Heri wakao nyumbani mwako wakikuhimidi daima. Mwaka 2025 patikana kwenye uwepo wa Mungu. Ngeukie jirani yako mwambie mwaka huu patikana kwenye uwepo wa Mungu. Ambaye ifike mahali upatikane. Bwana, sio mpaka ukumbushwe, pigiwe simu, tumiwe message, uahidiwe Jumapili ya kuangusha milima. Baba nakwambia hata isingekuwa ya kuangusha milima ningekuja pastor, usijali. Jumapili ya kufungua. Baba hata kama ningekuwa sijafungwa ningekuja. Jumapili ya miujiza, hata kama hakuna miujiza baba mimi nafanyeje? Nakuja. Nani ananielewa lakini ninachoongea hapa leo? Hatuhitaji entertainment kwenda kanisani. Hatuhitaji entertainment kuomba. Mmetaka kuwafanya watumishi wa Mungu kuchuma laana nowadays. Kuna mkesha, kutakuwa na baiti, hazipo na uji. Who understands me? Kutakuwa na movie, kutakuwa na vichekesho, vichekesho hatukuwekei, movie hazipo, bites hatukuwekei na uje kwa jina la Yesu. Mnataka kutuchanganya siku hizi. Ifike mahali hata kama mna chochote, nini kinitenge na upendo wa Kristo kukosa bites? Nini kinitenge na upendo wa Kristo kukosa movie siku ya mkesha? Mkesha wa kusifu na kuabudu, wa maombi. Patikana kwenye uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Patikana kwenye maombi, ndio salama yako. Patikana kwenye neno. Pasipo neno hakufanyika chochote, watu wa Mungu. Hivyo vitu vizuri unavyovitaka pasipo neno haviendi. What do you want? Usitake mambo ya kuwa unawekewa mikono, utaota vipara. Mimi nawaambieni. Wewe mwenyewe ufike mahali ukue, ujiweze, ujisimamie. Kwa mimi ninaenda kanisani. Sasa leo unajua mimi nilikuwa naambia hao watu baadhi. Eti mtu anasema sijaja kanisani, discussion. Utamaliza dada chuo utakumbuka Mungu yupo au la. Niko pale. Utatembeza barua kila mahali, naombeni kazi, naombeni. Mbona utafunga? Mbona utatangatanga kwa mitume na manabii wewe? Ni bora uwekeze leo wakati wengine wanalia njaa. Nimekwambia ukiwa na akiba yako, wewe unaenda kwenye magunia yako unacheka. Bwana, hata nilipokuwa chuo nilikuwa nafunga, nilikuwa naomba, nilikuwa mwaminifu kwako, najua umenitunzia kazi. Unashangaa unamaliza tu simu inaingia, wewe ndio Victoria eh. Tumeambiwa habari zako nani, usitake kujua, ni upepo umepeleka. Tumeambiwa habari zako, tuna kazi, njoo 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 kwenye interview. Alafu unafika pale wanakuambia hamna interview wala nini, tuongee gharama shilingi ngapi. Hiyo wewe unaionaje ikiwa ya kwako katika jina la Yesu? Nasema itakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Kaa kwenye hapo, Mungu ana kazi nyingi. People of God, kazi zipo. Ni sijui ni nani aliyekuaminisha mambo ya ovyo kwamba mpaka upambanie. Discussion kwenyewe unaenda na unasapu. Sasa si bora ungeenda hata uombe yaishe. Kuna saa Mungu anajiwekaga pembeni anasema dada, usitegemee akili zako, si unazo. Ukifika kwenye mtihani unasahau kuanzia swali la kwanza mpaka la nne, unakumbuka la tano. Tuone kama litakupa max wewe. Mungu anajiwekaga pembeni, anakaa anasema hao ni wapumbavu sana. Hebu tuone, naendesha maisha yako bila mimi. Watu wa Mungu, pasipo Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Yaani likisemekana kwamba lolote, ujue ni nini? Lolote. Hivyo hivyo, usibadilishe kitu. Kwa tunamhitaji Mungu, tunahitaji neno, tunahitaji maombi, Tunahitaji kila kitu chochote cha kufanya ili mradi tumpendeze Mungu. Yaani kama binti anaweza kujipendekeza kwa boyfriend, akampelekea zawadi, akaenda kumfulia, akaenda kumnyoshea jamu hapo, anaenda kumpikia, anamnunulia zawadi ya Krismasi, zawadi ya mwaka mpya, zawadi ya Pasaka, zawadi ya birthday, zawadi sio ya vitu gani gani, kielele kama chote napo hajaolewa. Wewe kwa nini usijipendekeze kwa Mungu? Mungu, mimi nitakuwepo nyumbani mwako. Kama ni saa 1, mimi 12 niko hapa. Waje wanifukuze tuone. Mungu, kama ni kupamba, mimi sijui nitaenda watanifundisha nitapamba. Kama najua kuimba siwezi, lakini naweza kufunga screen. Watanileta, nitakuja nitafunga hizi screen. Jipendekeze, jipendekeze. Kama kwa lecturer kuna mtu anajipendekeza na anawekewa marks. Kwa hiyo Mungu haoni. Namna ya kujipendekeza kwa Mungu sio tu unainua mikono, Baba niko hapa nimekuja kujipendekeza Jehova. Hapana. Kuna vitu unafanya ambavyo wengine hawafanyi. Kwani na kimsingi tunachoita kujipendekeza huwa si kujipendekeza tunako kutafsiri kibinadamu, manake mtu ameenda extra mile. People of God, go extra mile. Go extra mile kumpenda Mungu. Go extra mile kumtumikia Mungu. Hauhitaji kuwa pastor ndio mtumikie Mungu. Unasema mimi mwaka huu nimeweka lengo, nitakuwa nashuhudia watu na waleta kanisani. Mwaka huu nimekusudia nitawahi ibada zote. Mwaka huu nitakuwa nafunga na kuomba. Mwaka huu nimekusudia nitafanya 1 2 3. Mna familia nyie hapa. Kusudia kwenye familia yangu nitapatikana. Nitaleta na wengine. Hivi nyie mmekaa hapa, kuna wenzenu sasa hivi wako wanachati na mwanaume, wamekubaliana saa 7 wakutane mjini guest. Kuna furaha gani kwenye hilo? Alafu huyo dada ambaye anakutana na wanaume guest ndo atakuja kuolewa na kaka yako au unakutana ndo mke wako. Kwa nini usingemfikishia habari njema za wokovu? Sema kwa jina la Yesu, kwa jina. Ulimwambia okoke? Kama hujamwambia subiri atange tange huko kwanza, yani liwe likokolewe ubaki maukoko ndo uje kuletea. Unataka kitu kizuri kilipie gharama. Mabinti, mume mzuri analipiwa gharama. Unanielewa? Uaminifu wako kwa Mungu, kujitoa kwako kwa Mungu, mahusiano yako mazuri na Mungu yanamtriga Mungu kukupa kilicho bora. Mme ni zawadi Mungu anampa mtu. Mtu asikudanganye, unaweza ukajipitisha umebana makalio unajifanya fanya hivi na wala hata wakikuona wanakuona kama mdoli. Wewe kaka ukawa na makeke makeke unadudaduda hivi, kumbe wadada wanakuona kama joker. Yaani hauonekani kabisa. Ila ni zawadi Mungu anampaga mtu. Muonyeshe Mungu kwamba nimestahili unipatie hii zawadi. Unakumbuka zile habari za yule akida ambaye alikuwa na mtu wake anaumwa? Nafikiri ni Luka 17. Biblia inasema hivi, alipomtaka Yesu aje kumponya mtu wake, yule alisema Bwana sema neno. Mbona mnasoma kuanzia kule mwanzo sasa, msiparamie hapa katikati. Bwana sema neno lilitoka wapi? Kule juu sasa. Huyu ni akida, anamfanya kazi wake, anayempenda. Biblia inasema alikuwa anampenda sana, afu akaumwa. Akasema no, Yesu si yupo na anaponya. Akawafuata wazee, akawaambia wazee wale Wayahudi wenyewe wale. Akasema Bwana mtu wangu anaumwa, nawezaje kumpata Yesu? Maana nyie naona ndo mna namba zake, ndio mnaweza kufikia kwa wepesi. Wakaenda kwa Yesu. Wale wao unawajua wazee wa dini kuwatoa watu. Unawajua wazee wa Kiyahudi? Siamsomagi. Ni watata. Lakini yule mtu aliwa move. Walipofika kwa Yesu, ni nini kilofanya awe moved? Wakamwambia Bwana amestahili mtu huyu atendewe. Alitujengea sinagogi. Kwa pesa yake. Akainua msingi ndio. Akapandisha. Akaizeka kabisa mwenyewe. Akaweka na viti ndio Bwana ni yeye. Yesu akasema twende. Kwa hivi hata mimi I can't keep quiet. I can't keep calm. Amejenga, amewajengea kabisa. Unasema na rangi aliwapa ndio Bwana, na alituwekea madirisha ya vioo. Wakasema wow. Na yule Bwana alivyowafuata akwenda kusema hivi, mimi ndio niliyewajengea. Kwa hiyo mnipeleke kwa Yesu. Mmesahau. Ni maskini tu ndo akitoaga vitu maneno. Ile gauni aliyovaa mama ni mimi. Na hata vile viatu ni umaskini. Yule baba hakusema kitu, yeye alisema mimi namtaka Yesu. Basi amemaliza pale. Biblia inasema wakaenda haraka kwa Yesu. Bwana, huyu mtu amestahili.
Sasa na wewe ni kitu gani ambacho watu wanaweza kurifaa wakamwambia Bwana amestahili apewe ndoa huyu, amestahili apewe biashara nzuri, amestahili apate kazi nzuri. Ni kitu gani unachofanya kwa Mungu ambacho kitufanye na sisi tuwe na kiherehere? What is that? Ni kitu gani ukiumwa watu wanasema Bwana no, fulani apone. Akiwepo kanisani huwa anasifu sana yule, anapambaga kanisa, anafunga vyombo, anafanya hiki, anafanya kile, anashuhudia, analetaga watu. Hamna mwaka huu zamiria, tupatepo cha kukutaja basi mtu wa Mungu. Dorcas anakufa, watu wanalia wanasema Bwana tutavaa nini? Tutaishije? Mungu akasema aisee, kweli hapa changamoto. Hata kusema kuna wengine watashona. Mleteni, waleteni Dorcas wako. Watu wasishindwe kuvaa, wakasema Mungu mbaya, aka waletee Dorcas wako. Dorcas inuka. Na wewe mwenzetu ni kipi? Ni kitu gani ambacho kitafanya watu waseme no, no God, huyu hapana, amestahili, hapaswi kufa, huyu hapaswi kuumwa. Haya anayopitia Mungu, no, tunakata rufaa. Yapi? Kuna watu hata wakiumwa unashukuru, afadhali maneno yamepungua, umbea umepungua. Kuna watu wakipata changamoto, afadhali, maana yule dada anajisikia. Huyu kaka alidisco, Mungu amsaidie. Ila kuna mtu akisema alidisco, no, no, hapana. Hebu Mungu gusa hata malecturer wamjazie. Mungu alipokuwepo, huyu ndo aliyekuwa anatuhimiza tuje kanisani. Huyu ndo aliyekuwa analeta watu. Can you imagine? What do you think guys? Mnawazaje mwaka huu? Mtafanya kitu kitakachomfurahisha Mungu, kitakachomexcite Mungu? Hata sisi pia wapembeni, ndugu watazamaji, watu na comment. Si ni mambo walisema Bwana amestahili, sio Yesu aliyesema, ni wenyewe huko na kielele chao. Wakasema Bwana amestahili, wala hata kuwatuma, kamwambieni nilijenga wala. Ngoja nikuonyeshe. Amestahili mtu huyu. Walimwambia Bwana amestahili. Oh, iko kumbe sehemu tofauti tofauti. Nilisema Luka ngapi? 7. Sio 17. Luka 7. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa. Na mtu aliyempenda sana. Yaani yule ndo ambaye akida akitaka kitu anamtuma, anamwagiza. Lakini sasa this time hawezi, anaumwa sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Naomba mkamwambia Yesu aje amponye kijana wangu, mfanyakazi wangu. Maana yake pia huyu mfanyakazi alikuwa na impact kwa bosi wake. Ikamfanya bosi awe restless kwamba no, napumzikaje? Natuliaje? Akawa settled, hawezi kukaa. Mtumwa wangu anaumwa. Kuna wale wazee naenda kuambia. Akaenda kuambia kwa sababu alimpenda sana. Na walipofika kwa Yesu wakamsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, amestahili umtendee ili la kumponya, mbona dogo, amestahili. Maana analipenda taifa letu. Umesikia? Manake huyu hakuwa Myahudi, lakini alikuwa analipenda taifa la Wayahudi. Naye alitujengea sinagogi, alitujengea kanisa, ndio tulikuwa tunaita kanisa leo. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Yesu alibisha, hakuongea neno lolote. Biblia inasema alienda pamoja nao. No argument. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sema neno tu. Kiendelea huku mbele anajieleza, anasema na mimi na watu chini yangu nikiwatuma, nikamwambia fanye Fanya nenda huku uenda. Yesu anasema alipoona akaona ni imani. So first time ametuma wale wazee, sawa, wa Kiyahudi. This time around akatuma rafiki. Wewe ni nani umtume mwanaume kizembe? Kwanza wa kwanza wazee. Amewatuma wazee. Wazee wa Kiyahudi. Nimeuliza mnajua wazee wa Kiyahudi vizuri. Lakini wazee wakiwa wameenda wamemleta Yesu, wanakuja naye. Yesu mwenyewe akubisha. Akaanza kuja. Akakaa kawaza no, lakini kwa nini aje? Angesema neno inatosha hata asijichoshe. Biblia inasema akatuma rafiki. Wewe fikiria simu inaingia, alo nenda basi, hawa ni kuna wazee niliwaagiza wakamchukue Yesu. Nenda kakutane nao basi waambie hata wasije aseme neno. Mwanaume unamwagiza, si ndio? Yaani mnajua mwanaume tena awe na ego kama ya Kiafrika. Hey, unatuma tu. Maana yake yule baba alikuwa amegusa maisha yao. Ndio maana rafiki yake mwenyewe anajua sina rafiki wa maana kama huyu. Nikiinuaga simu tu nikasema ninahitaji milioni inaingia. Ndio maana nakwambia gusa kwanza moyo wa Mungu, alafu kutoka hapo kaguse maisha ya watu, utashangaa maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu. Yes. So ameenda kumwambia Bwana, rafiki yangu ameniambia usiende. Wewe uende useme neno. Yesu yote alikuwa anaambia alikuwa anatii zake. Mara hiyo hiyo Yesu alitena kusema maneno mengi, alisema sijaona imani kama hii. Biblia inasema mara hiyo hiyo yule nani mfanyakazi akapona. Kile kitendo cha Yesu kusema sijaona imani, hata kuongea maneno mengi, kufungua tu mdomo, na yeye alimwambia sema neno, akusema sema apone. Lile neno tu alilosema sijaona imani, pale pale likamponya. Hakutaka akusema hivi Bwana aseme kwamba natuma uponyaji na mtume wangu sema neno lipi? Neno tu. Wewe sema lolote, hata Yesu angesema aise, basi angepona yule mtu. Can you understand that guys? Yaani hata Yesu angeshangaa sema, oh, hilo tu lilikuwa limeisha. Sema neno. It is enough. Sisi ndio tunataka tumpangie Mungu atuambie nini, kwa sababu mahusiano ni ya mawazo. Mungu unasemaje juu ya hili? Jehova unasemaje Bwana? Mungu nilikuwa nauliza Mungu, toa sauti yako Jehova, hata usiku nioteshe ndoto, nioteshe Mungu, maana imeandikwa niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo usiyoyajua. Bwana nionyeshe, nionyeshe. Mungu anasema, Bwana nishasema neno, una tatizo gani? Nilisema 2025 mwaka wa nuru, kaangaze, unatafuta nini hapa? Mungu anamtokea Elia anamwambia, what are you doing here? Unafanya nini hapa? Toka. Unatafuta nini? Mungu ashamwambia ondoka. Elia unafanya nini hapo? Ondoka. What are you doing? Akaenda akajiraza, akatafuta mahali kwenye pango. Mungu anasema, una shida gani? Nilishakwambia inuka, enda, safari iliyo mbele ni kubwa. Sasa unataka niongee kinini kingine? Watu wa Mungu, kuna namna mahusiano yako yakiwa mazuri na Mungu, haihitaji Mungu akutokee usiku wa manane kwa mwanga mkali na sauti, mwanangu, mwanangu, binti. Neno moja akilisema, mambo yako yanaenda kwa wepesi sana. Hivi mnanielewa ninachosema? Rais akitaka barabara itengenezwe, hatoi maneno marefu. Anasema hii barabara inabidi iongezwe. Imeisha. Waziri wa ujenzi ndo stress sasa, inabidi hawa watu watolewe, wapewe viwanja vingine, walipwe fidia. Sio rahisi. Ashaye kufuata mtu nyumbani kwake anamwambia tu wake tukuwekee fidia, au anambembeleza tuka tunaomba sana tupitishe barabara. Mmeshawahi kuona hivi? Ni amri imetoka, imeisha. Sisi ndio tunataka tumfanye Mungu, Bwana niko hapa kuuliza tena. Nilishatoa agizo, unauliza vinini wewe? Afanyie kazi huko kanisani unaofundisha. Nenda kafanyie kazi unayokufundisha leo. 2025, kati ya mambo mengi utakao kuwa nayo. Leo mimi sina mengine, kama unatafuta mengine hayapo. Katengeneze mahusiano yako na Mungu. Patikana kwenye uwepo wa Mungu. Jitoe kwa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Sasa na Mathayo 6:33 tumeona. Tafuteni kwanza ufalme wake. Mengine yote 2025 mtafanyaje? Mtazidishiwa. Bidii ya Fanya huyo kaka unampenda, unatuma sticker, unatuma emoji, thank you for care, thank you for love, thank you for nini nini. Hujai hata kuja mbele za Bwana ukamwambia Winnie anashindaga hapa na mic. Sema asante Yesu. Paza sauti yako, sema asante Yesu. Kumbe huko kwenye simu unaandikaga na utumwi na mtu. Toka hiyo roho kwa jina la Yesu. Mwaka huu wewe mwenyewe bila kusukumwa na mtu. Yesu, I'm here to say thank you. Asante kwa kunitunza, asante kwa kunilinda, asante wewe mwenyewe. Yaani wewe bila hata kusukumwa. Usisubiri, toa sauti yako, paza sauti, paza ya nini? Natuchoshaga mjui tu. Wewe mwenyewe kuna namna ukiwa unamjua Mungu. Ukija kwenye uwepo wa Mungu, wewe mwenyewe utatoa sauti. Hivi jamani waulize, mfano mtu unaambia mshukuru Mungu kwenye maombi, si ndio? Wewe una nani unasema? Hivi mimi nje hapo nikupatie zawadi jamani, eh? Precious mwanangu, nimekuletea simu. Hii hapa ni zawadi yako. Asante mama. Mmekisikia kilivyosema? Kwa furaha, asante mama. Ila watu kusema mshukuru Mungu. Toa sauti yako, paza sauti. Kweli. Unagundua people are not serious. People are not serious with God. Hamko serious. Yaani kuna vitu mahusiano yako na mtu. Mimi na Winnie tuna Winnie njoo. Mimi na Winnie tukiwa na mahusiano mazuri. Tukionana hatuja kuonana siku nyingi. Kinachotokea pale ni nini? Jamani Winnie. Tunakuwa na furaha, tunakumbatiana. Yaani ni shangwe. Na pia unapenda kunikumbatia, umepata fursa ya mkono zako. Mahusiano yetu. Anafanya hamna hata cha basi tukikutana tukumbatiane. Very automatic. Kwa sababu tunapendana, kwa sababu tuna mahusiano mazuri, hatuna ugomvi, hatuna makasiriko, tukikutana tunafurahiana. Imagine ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, kila ukikutana naye what happens? Yeye aketie mbinguni anacheka. Mungu kila akikuona ana smile. Wow. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nayependezwa naye. Yesu hata kujieleza pale, mimi ni mwana wa Mungu, niko mbele yenu, nataka mnielewe. Mimi ndio Mungu mwenyewe hapo alikotokea anajua yeye. Mimi huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nayependezwa naye, sikilizeni. Yesu hakutoa tangazo asikilizwe. Aliyetangaza asikilizwe nani? Mahusiano. Father and son. Mungu anaweza kusema nini kuhusu wewe? Msikilizeni huko kwenye biashara. Msikilizeni huko kwenye uchumi, kwenye mambo ya ndoa na familia huyu. Msikilizeni huyu kwenye mahubiri yake. Msikilizeni huyu darasani, nyewe walimu mpatishe marks nzuri. Mungu aseme usikilizwe kutokea wapi sasa? Lakini lazima kuwa na mahusiano mazuri ya mzazi na mwana yanayomfanya mzazi ashindwe kutulia, aseme mwanangu nimemtuma hapo Yudom, muda wote atakao kuwa Yudom miaka 3, msikilizeni yeye. Mungu akitoa agizo usikilizwe, ni lecture gani atakupatia Keri wewe? Ni lecture gani atakufanyia disco? Nobody for sure. Nobody. Kabla huja disco ataanza yeye. Level of relationship. Let's build our relationship with God. Mahangaiko tunayoyafanya kubuild mahusiano na marafiki zetu. Kuna mwingine una rafiki wewe ndio mpaka upige simu, wewe ndio unamwanzaga kutuma message, wewe ndio unamleteaga zawadi yeye mwenzio wala hata wazo hana. Mungu yuko tofauti na marafiki zetu. Hata tusingempigia simu, hata tusingemletea, bado amekuwa mwaminifu. What if tukamfanyia? Sema mwaka huu naoma kwenye kutoa 1000. Mtu mzima wewe kwa siku unakula shingapi? Kuna mtu anakula buku hapa? Labda kwa shida sana, yani kwamba yani nimetingwa siwezi, ndio ya mwisho. Otherwise no, hatuli 1000. Sasa umekula siku zote 6. Unakuja tena ibadani siku ya 7, umekula tuashumu kila siku umekula 2000 ambacho ni uongo. Unakuja kanisani, pita mbele mtolee Bwana. Oh, toa sadaka, injili si nini nini nini. Huyo unaenda 1000. Miaka mingapi wewe? 22. Are you serious? Miaka 22 bado unatoa 1000.
Miaka 30 mtu mzima. Kila siku 2000, uko na 2000 yako kwa furaha. Ndio maana mnatoa mzikunja kunja hivi, unajua ulichoweka mle ndani. Ni ishara na maajabu. Upgrade. Mtu yeyote unayempenda, every time unatafuta kitu cha kumfurahisha na kumpendeza. Me, I love my husband. Who doesn't know? Every time I think, what can I do for him? Nimfanyie nini mume wangu? Biblia inasema mke mwema humtendea mema mewe siku zote. Siku ngapi? Kwa nikimnunulia leo zawadi nikamnunulia na kesho, it's fine, ni siku zote. Hawajasema siku moja kwa mwaka. Kwa every time I think, what can I do for him? Oh, leo jana nimpikia maini, leo nimpikie kitimoto. Juzi nipika maini, jana kitimoto, leo nipikie kuku. I'm thinking, hivyo ni vyakula. Tukija kwenye kuvaa na waza, how can my husband look smart? Nimfanyie nini ambacho ni nani gani ana hapa kuna buti fulani nazielewa. Hizi hizi za mume wangu. Huyo ni mtu. Ni mtu tu na tunaweza tukamfanyia vizuri. What about God? Can't we do better? Hatuwezi kufanya vizuri kwa Mungu. Buku, mtumishi wa Bwana, buku, hebu mgeukie jirani yako afu usiongee kitu, mwangalie tu kwa hivi tu basi. 1000. Wewe, nani hapa ana chini ya miaka 18 isipokuwa Precious? Nani hapa mwingine? Wewe miaka yako ni chini ya 18. Maanake wewe ukileta mchezo wewe dada unapata mimba, na kaka ukileta mchezo unampa mtoto watu mimba. Ni mtu mzima kabisa. 1000. Biblia inasema kitabu cha Waebrania sura ya 7 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9. Mstari exact mstari wa 9 anasema sadaka aliyoitoa Ibrahim. Niwekee hapa Waebrania 7:9. Asema imenena mpaka kwa Lawi. Tuhesabu sasa. Ibrahim, Isaka, Yakobo, Lawi. Imetolewa na moja inamnufaisha 4. Shilingi 1000 yako inaweza kuwa na mpaka kizazi cha 4. Kwa namna pesa maisha yanavyobadilika, pesa zinaishiwa thamani siku kwa siku. Naomba tusome wote kwa pamoja tena. Kwa njia ya Ibrahim, hata Lawi. Alifanyaje? Kwa njia ya nani? Kumbe zile tithe alizokuwa anapeleka Ibrahim kutoa zimezungumza mpaka uzao wa nne. Sadaka yako inaweza kuongea mpaka kizazi chako cha 4. 1000, 500, 100, 200 ambazo umeziunganisha unganisha ukafunga kwenye karatasi dum, zitaongea. Zifukuze umaskini uliokaa kwenye familia yenu miaka nenda rudi. Kweli unapambania umaskini kwa buku? Are you serious or what? Upgrade. Go extra mile 2025. Go extra mile 2025. Go extra mile 2025. Go extra mile 2025. I say go extra mile 2025. Upgrade 2025. Hebu onyesha umekuwa. Onyesha umemjua Mungu zaidi. Onyesha umempenda Mungu vizuri. Upgrade. Hamisha viwango vyako vya kutoa. Hama viwango vyako vya maombi. Hama viwango vyako vya kusoma neno. Hama viwango vyako vya ibada. Ongeza, ongeza. Hama viwango vyako vya kushuhudia. Umekaa tu kanisani hata kumwambia mtu mmoja kwamba umeokoka, hamna. Watu wanakuuliza unasali wapi? Kuna kanisa tu fulani hivi pale ndio wanasali. Fulani lipi? Unakuta hata jina la kanisani kwao mtu hajui. Au akifanikiwa kujua sasa ni pale tu ila kwa muda. Yaani mwenyewe anaanza kujishuku. Kuna siku lakini nakuaga nikiwa nimebanwa ninaenda tu USF au naenda nanilii tu pale Kasifeta tu. Kwa kutanga tanga huko utoboi. Mambo hayaendi. Na mkienda hii clip mwambie wenzenu wakaiangalie. Yaani mkashare link. Mmeshare link kwenye magrupu. Share kwenye mafamilia yenu huko, share na kwa mtu mmoja mmoja inbox. Na mwambie kisha naomba usikilize uniambie ulichojifunza. Ili tuwafikie hata ambao wako hapo. Upgrade 2025. Nenda mbele, mjue Mungu. Yaani mimi sina, nimwambia leo sina habari nyingine.
Niko Mathayo 6:33, utafuteni ufalme na mengine watu wa Mungu tutafanyaje? Tutazidishiwa. Baada ya kusema hayo, mwaka 2025 Mungu ametupa theme ni mwaka wetu wa nuru. Paza amina kubwa. Wale ambao hamkuwepo na hamkuwa mnajua, mwaka huu ni mwaka wetu wa nini? Nuru. Kwa hiyo hata salamu yetu tutakuwa tunasalimiana. Winnie amewambia kwake, ana haki ya kusema hiyo kwa sababu hakuwa anaelewa. Tutakuwa tunasalimiana mwaka 2025, unasema ni mwaka wangu wa nuru. Mwaka 2025 ni mwaka wangu wa nuru, unasema nainuka na angaza. We want to personalize it. Mwaka 2025 ni mwaka wangu wa nuru. Only that. Kwa tutakuwa tunasalimiana, hiyo ndio itakuwa salamu. Hadi Gideon kule nyuma amesimama, I like it. Sasa ni mwaka wangu wa nuru, akasimama. Yeah. So ni mwaka wetu wa nuru na tunainuka na kuangaza. Hiyo ndio itakuwa salamu yetu. Mwaka 2025 ni mwaka wangu wa nuru, ni mwaka wangu wa nuru, nainuka na angaza. Ili hilo neno liwe linakukumbusha kuwajibika. Mojawapo ya kitu tumesema tunainuka na kuangaza ni kwenye mambo ya nini? Mahusiano yetu na Mungu. Tunainuka katika jina la Yesu. Lazima kuwe na nuru. Tusome kitabu cha what is it? 5:16 wa Galatia. Kabla ya Galatia tuanze Mathayo 5:16. Tuanze kwanza Mathayo. Umefika Mathayo 5, tuanzie 14 hadi 16. Nimetaja Galatia 5:16 kwa sababu anasema na hivyo nasema enendeni kwa Roho. Watu wote wanao kuenenda katika nuru maana yake ni kuenenda kwa Roho. Nuru tunaisemea sio kwamba unafunga taa hivi usoni kama wale wachimbaji wa madini, unaifunga hapa hivi na nini, mwaka wangu wa kuangaza. Enendeni kwa Roho. Manake mambo yale tulikuwa tunayaparamia kwa nguvu zetu, kwa maneno yetu, kwa jasho, this time tunaendea kwa nini? Kwa Roho. Kwa nini? Sisi ni nini? Nuru. Tusome, kila mtu soma kwa sauti Mathayo 5:16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukiwa juu ya mlima. Now you see? Ninyi ni nuru ya nini? Na akatufananisha na mji uliojengwa juu ya nini? Kwa manake mtu yoyote akifika anaona ile pale ya nyumba iliyojengwa mlimani. Tuendelee. Wala watu hawawashi taa na kuzifanyaje chini ya pishi, bali yawaangaza wote waliomo Yudom, waliomo ofisini, waliomo kila mahali ulipo. Anasema taa yako inatakiwa iwaangazie watu wangapi? Wote. Kwa sababu wewe upo, inatakiwa kuwepo nuru, inatakiwa kuwepo mwanga. Nilikuwa nasoma habari za Esther. Biblia inasema Esther alipokwisha kuwasaidia Wayahudi baada ya kuwa ameaddress lile jambo kwa mfalme, Biblia inasema ikawa nuru na furaha na shangwe kwa Wayahudi. Maana yake kupitia Esther Wayahudi wote wakaona nini? Nuru, ikawa nuru. Sasa anasema kwamba wewe nuru yako inatakiwa wawashie watu wote, room kwako, darasani kwako, Yudom yote, nyumbani kwenu kule kijijini, sijui wapi, kote nuru yako inatakiwa kila mtu aseme, I say, fulani ameokoka. Mstari unaofuata 16. Kwa sauti wote tusome. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya Mungu. Mimi anayenijua ni Mungu tu. Ndio alivyosema. Mungu akinijua haijalishi wengine. Ndio alivyosema. Si ndio mnasemaga? It's only God who matters. Kama Mungu ananiona inatosha. Mwaka 2025 Mungu amekugeuka mapema sana. Amesema nuru yako iangaze mbele za nini? Tena watu wangapi? Wote tu. Maana hajatutajia hapa. Wapate kuyaona matendo yenu mema. Na wakiyaona wanafanyaje? Wamtukuze Baba yenu.
Wayaone matendo yenu mnavyofaulu mtihani. Wayaone matendo yenu namna mnavyoenenda na kubehave. Wayaone matendo yenu namna mnavyompenda Mungu. Wayaone matendo yenu mnavyofanya biashara zenu na kustawi. Wayaone matendo yenu mnavyogusa maisha ya watu wengine, ili wamtukuze Baba wa mbinguni. Maana yake Mungu hatukuzwi sisi tusipofanya chochote. Mungu hatukuzwi sisi tukibaki gizani. Anasema nuru yetu ikiangaza, ndipo Mungu anafanyaje watu wa Mungu? Anatukuzwa. Na mimi ninakuagiza katika jina la Yesu, nenda ukaangaze mwaka huu. Watu wayaone matendo yako mema kwa jina la Yesu. Watu wakuone ukifaulu kwenye masomo yako. Watu waone biashara zako zinastawi. Watu waone tabia zako zimebadilika katika jina la Yesu. Nasema watu watamtukuza Mungu kwa ajili yako. Hiyo ndio mission pekee tulionayo 2025. Sisi ni nuru. Rudisha 14. Ni nuru ya nini watu wa Mungu? Sio nuru ya kijiji chenu. Sio nuru ya room kwako. Wewe sio nuru ya Dodoma tu. Mimi sio nuru ya Dodoma tu. Mimi sio nuru ya Tanzania tu. Mimi ni nuru ya dunia. Mimi ni nuru ya mataifa. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Sitaki kufungwa na kitu kidogo. Usifungwe na UDOM tu, mtu wa Mungu. Usifungwe na darasani kwenu tu. Usifungwe na kozi unayosoma. Wewe ni nuru ya nini? Anza kuwaza kiulimwengu ulimwengu. Anza kuyaendea mambo kama unaendea ulimwengu. Mimi ninahubiri hapa, mnanisikia ninapotoa sauti kubwa. Nadhani nimeshindwa kuongea taratibu. Ninaongea na maelfu waliopo hapa na walio mbali. Ninaongea na ulimwengu katika jina la Yesu. Yes, kwa sababu nuru yangu niliyobeba ni kubwa. Sitaki kulimit nuru yangu UDOM. Sitaki kulimit nuru yangu kwa idadi yenu. No. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Natakiwa kuangaza kila mahali ninapokuwa, kila mahali ninapoonekana, watu waseme tunamuona Bwana, ili wamtukuze Bwana kwa matendo yangu. Kwa hiyo chochote unachokifanya, fikiria mara mbili. Mungu anatukuzwa mimi kuchati upuuzi? Mungu anatukuzwa mimi kuwa kwenye mahusiano yasiyo na mbele wala nyuma? Mungu anatukuzwa mimi kuto kutoa zaka? Mungu anatukuzwa mimi kuto kushuhudia na kuleta watu kwa Yesu? When you check na ukaona Mungu hatukuzwi, maana yake hicho kitu acha mara moja. Mwaka huu tumekusudia kuinuka na kuangaza. Kwa nini? Ni mwaka wetu wa nuru. Kwa kwenye masomo yako unatakiwa ukaangaze. Watasema mbona wewe tunaona anaomba sana? Yeye anafaulu, anajua kufundisha huyu. Ya. Hizo ndio shuhuda tunazozitaka. Watu waanze kuja kanisani, hata ngasema mimi hajaniambia chochote ila napenda tu huyu dada alivyo mstaarabu. Ndio nikasema tuje kanisani kwenu, kumbe ni hapa. Kipata shuhuda za hivyo, I feel good. Wateja wako wa biashara zako ofisini Mungu anakokuweka, wakaja na testify, ah, Bwana tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu dada jamani, kwa ajili ya huyu kaka. Yaani kaka ana busara na hekima. Ya. Hayo ndio matendo mema tunayotaka yaonekane. Achana na watu wanasema eti oh, warokole mnataka kuonekana. Lazima tuonekane, hatujilazimishi. Wala sio kwamba tunataka kuonekana. Sisi tunaangazia ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni kama amesema mji ukikaa juu ya mlima, kwa hiyo tunaonekana tu. Hatujifanyi, tunaonekana. Nasema hatujifanyi, ndivyo tulivyo. Hatuwezi kufichika, hatuwezi kuzuilika, hatuwezi kukwamishwa. Ndivyo tulivyo watu wa Mungu. Tukiingia kwenye biashara tunaonekana. Tukiwa kwenye ndoa hatujifanyi, anajifanya anapendana na mume wake. No, ndivyo tulivyo. Sisi ni mji uliojengwa juu ya mlima, lazima tuonekane. Come on. So mahali popote unapokwenda mwaka huu kaonekane kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, nasema mwaka huu kaonekane kwa jina la Yesu. Kwa kuwa wewe ni nuru, hautafichika kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hautafichika kwenye masomo kwa jina la Yesu. Vipawa vyako havitafichika kwa jina la Yesu. Uwezo ulio ndani yako hautafichika kwa jina la Yesu. Utaonekana kila unapokwenda katika jina la Yesu. Mungu akasema Mwanzo 1:3, na iwe nuru. Ninakutangazia kama mtumishi wa Bwana 2025, let there be light. Nasema na iwe nuru kwa jina la Yesu. Iwe nuru kwenye masomo yako, iwe nuru kwenye afya yako, Iwe nuru kwenye uchumi wako, iwe nuru kwenye familia yako, iwe nuru kwa wazazi wako, iwe nuru kwa ndugu zako, iwe nuru utokapo na uingiapo, katika jina la Yesu. Giza halitakuzuia wewe. Imeandikwa Yohana 1 kuanzia mstari wa 4, nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza, katika jina la Yesu. Nasema utang'aa gizani wala giza halitakuweza. Giza la magonjwa halitakuweza, giza la umaskini halitakuweza, giza la kuferi halitakuweza, giza la kukwama halitakuweza, giza la kurudi nyuma halitakuweza. Nasema hutakwamishwa kwa jina la Yesu. Nasema giza halitakuzuia wewe kwa jina la Yesu. Paza amen kubwa kwa sauti.